Makampuni yote ya mafuta huku mikoa ya kaskazini, badala ya kutiririka kwenda Chalinze na kwenda Dar es Salaam, waishie tu hapa Segera, waje hapa Tanga kufuata mafuta. Tutahakikisha tunaweka utaratibu na usimamizi wa karibu ili tuhakikishe kuwa matenki haya yaliyojengwa na kuwekezwa hapa kwa idadi hii yanatunza mafuta na mafuta yanatoka na mengine yanaingia, ili sasa uchumi wa Tanga, huduma maeneo haya uweze kuendelea. Sasa haya ndio malengo ya serikali ya kuboresha bandari zetu hizi zilizoko ukingoni mwa bahari na zile zilizoko kwenye maziwa. Haya yote ni maboresho. Tunataka tuingie kwenye ushindani wa kimataifa wa kutumia bandari kwa kuongeza mapato, na ndio jambo kubwa ambalo sasa tunaendelea nalo.
Tumeboresha sehemu ya kupokelea mafuta, tunapokea mpaka meli ya tani 70,000. Tunapokea product mbili kwa wakati mmoja. Tunapokea meli ya tani 40,000 kati ya masaa 36 mpaka 44.
Maombi ya wakazi wa Tanga, tunataka bandari hii itumike, terminal hii itumike kwa ajili ya kushusha mafuta. Kufanya vizuri kwa GBP ni kufanya vizuri kwa uchumi wa Tanga, kwa uchumi wa Wanatanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, chonde chonde, tunaomba upokee ombi letu. Uwekezaji huu ni mkubwa sana, na serikali ya awamu ya sita imekuwa ni serikali ya kuwaunga mkono wawekezaji.